Salvia, binti Salvia, oh Salvia, binti Salvia.
Vipi ndugu yangu, mbona mwanzo tulikuwa tuna juhudi, lakini umeonyesha udhaifu mkubwa sana. Unataka kuniambia kaswala kadogo kama haka cha kafara ndio kamekufanya wewe unyong'onyee kuwa pamoja na sisi?
Labda tu nikwambie ukweli, kurudi tena kwenye chama chenu iko kitu sahau, kwa sababu umenikosea sana Mr. P. Mwanzo uliniambia kuwa chama chenu hakina masuala ya kafara, lakini sasa baada ya kuingia katika chama chenu kaja kuniambia nahitaji nitoe kafara afu ya binadamu, na kama unavyojua kutoa kafara ya binadamu ni dhambi kubwa sana ambayo mimi siwezi kuifanya. Ulinishawishi vizuri sana mwanzo, uliniambia kafara ya mnyama, na laiti kama ikiwa ya mnyama kweli, basi isingekuwa ngumu kwangu kuitoa, lakini ulivyosema ya binadamu, iko kitu sikiwezi na hakitotokea.
Unanifurahisha sana Shezadi. Yaani unataka kuniambia swala dogo tu hili la kafara ndio limekukatisha tamaa? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hivi hujawahi kufikiria na kuwaza mafanikio nilionayo mimi Mr. P? Unataka kuniambia hii hali hauvutiwi nayo?
Ndio, hilo swala ndio lilonifanya mimi nitoke katika chama chenu.
Sasa basi, kuwa pamoja na sisi. Na hivi leo ninavyoongea, mkuu anasubiria kafara kutoka kwako.
Labda tu nikwambie, kama hilo hata mkuu analifahamu, huyo kiongozi wenu, kamwambie kuwa siwezi tena kurudi katika chama chenu, na usichokijua hauwezi ukanishawishi tena kivile. Ilikuwa mwanzo, lakini sio sasa hivi. Nenda kafikishe kuwa sihitaji tena kurudi katika chama chenu.
Kiongozi,
Naam.
nimekuja hapa na shida. Shida ya mjukuu wangu. Kuna kijana alitaka kumwoa, lakini sasa yule kijana kaishia mitini, hajamuoa. Naomba kiongozi nisaidie, kwa sababu nampenda sana mjukuu wangu na wala sitaki awe na huzuni wowote kuhusu huyu kijana. Naomba nisaidie.
Sawa sawa, hilo ni jambo dogo sana mpaka unalifikisha hapa, lakini niliamini wewe mwenyewe unaweza kulimaliza kwa nguvu nilizokupatia. Lakini kwa sababu umeleta taarifa hii hapa, wala haina shida. Mimi ndo mzee Zito bwana, tutalishughulikia jambo hili na tutalimaliza. Hawezi kusumbua kijana mdogo kama huyo, umenielewa? Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Hili jambo dogo sana, tutalimaliza mara moja.
Nashukuru sana kiongozi, maana yule kijana alikuwa anataka kunichezea akili yangu. Haiwezekani akamfanya mjukuu wangu kama mtoto mdogo. Hicho kitu kilikuwa kinamsumbua sana mjukuu wangu.
Ondoa shaka kabisa, kama nilivyokuambia, mimi ndo mzee Zito bwana, huwa sichezewi na mtu. Sawa?
Nimetumia akili nyingi kujua Adra yangu ipo wapi, lakini nimeshindwa. Sasa sielewi nitafanya nini. Sasa ninapaswa kupambana ili niipate Adra yangu.
Bila kuipata adra yangu siwezi kurudi nyumbani, na pia moyo wangu unanituma nisiondoke nyumbani bila kumsaidia Angu Shezad, kwa sababu ana matatizo makubwa yanayomsibu. Nikisema nisimsaidie, basi atapotea, na mtihani mkubwa sana kumsaidia. Lakini pia hata yule binti nilimsaidia ana matatizo makubwa sana. Napaswa kumsaidia yule kumtoa mama yake kwenye sindikizo la uchawi hao wote, maana ananitegemea mimi. Napaswa kupambana ili niweze kuwaokoa. Sasa watu wabaya wote wajipange, na baki kuwasaidia wanadamu wasio na hatia.
Nimejaribu kumshawishi Shezadi kila njia arudi chamani, lakini imeshindikana. Hata sielewi. Na kingine kinachoniumiza, sielewi nitamwambia nini mkuu. Na kama ulivyosikia mwenyewe, hasikii hata neno moja. Yeye anataka matokeo.
Mr. P, hili ilikuwa sio swala langu. Ulikuwa na jukumu lako, umelitekeleza vibaya. Sasa utajua wewe na mzigo wako, utajua jinsi gani ya kumueleza mkuu.
Sawa, lakini unafahamu fika mkuu akitambua kuwa Shezadi amekataa, hii sio maumivu kwangu, kwa sababu nafahamu fika kwa sisi wote ni ndugu. Kwa mkuu atapochukia, sisi wote tunaathirika.
Mr. P, sisi ni familia moja, hiki ni chama, na siku zote mtu anazofika anakuwa nyuma. Mr. P, litambue hilo.
Sawa, kwa kuwa maji ishavulia nguo, ili mimi nitajua nalisevu vipi, na pia nitajua mkuu nitamwelekeza nini ili aniamini.
Shoga yangu, nakuwa unapendeza tu, unazidi kung'aa. Nani mwenye jimbo hiyo?
Umeanza mambo yako. Karibu.
Asante. Chochene nayo. Vipi nguo yangu? Ushashona?
Hey, yani muda mpaka nimesahau kama kuleta nguo.
Yaani unaanza mambo yako hayo. Yaani mtu asipoonekana tu mwezi na nguo ushone. Sasa kama kitu cha haraka. Sinakosa kuivaa mimi.
Kwa leo umekuja shoga yangu ndaishona, kesho asubuhi nitaichukua.
Haya shoga yangu.
Ehe, afu nimeambiwa nataka kuolewa. Hivi ule mpango wako unaendeleaje jamani?
Shoga yangu yaache. Mambo si mambo. Yaani siku hizi Shezadi amebadilika. Yaani amebadilika kiasi cha kwamba hana hata muda wa kuwaza kuhusu mipango yetu tuliyopanga.
Amekuwaje?
Nashindwa kumuelewa amepatwa na nini, maana sio kawaida yake. Yaani sasa penzi letu amelipuzia kabisa yani.
Sasa hivi ushawahi kukaa naye chini kumuuliza nini shida akakwambiaje?
Yaani hayo yote nimeyafanya. Yaani sielewi sasa nimueleze lipi mpaka apate kuelewa. Sio muda gani tena tuutumie mpaka apate kuelewa. Lakini tuachane na yangu ushone sasa. Maana nimekuja kufuta nguo yangu. Sio kesho nakuja anaanza kunizungusha.
Nakushonea bwana.
Kweli? Haya, shoga yangu tutaonana siku nyingine. Kesho asubuhi, mguu mosi mguu pili nipo hapa.
Usijali, wewe njoo chukua tu.
Haya shoga yangu.
Haya, bye.
Haya.
Haya bwana.
Dada. Dada. Samahani. Dada, mambo.
Poa, nikusaidie nini?
Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Kenti.
Kenti. Okay. Jina lako zuri. Mtokea wapi?
Kakangu, basi ukajua kama mimi nimetokea wapi. Na kingine tu nakupa onyo.
Kila mtu naumuona hapa anapita na sio wa kumsimamisha. Sijui umenielewa?
Salvia, binti Salvia, oh Salvia, binti Salvia, Salvia, binti Salvia, oh Salvia, binti Salvia, Salvia, yeah. Oh Salvia, binti Salvia.